Serikali ya kitaifa kidole cha lawama ya jinsi inavyoshughulikia tukio la uvamizi eneo la Todonyang, kaunti ya Turkana, huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiripoti kuwa uokoaji wa zaidi ya Wakenya 20 ambao wanaripotiwa kupotea unaweza kuchukua muda zaidi kuliko inavyotarajiwa, kwani serikali inakabiliwa na changamoto kadhaa katika zoezi hilo. Murkomen akielezea kuwa serikali imegeukia diplomasia katika operesheni hiyo inayoendelea. Na kama anavyotuarifu Mwege Williams, ni ya kwamba miili miwili tayari imepatikana kufuatia shambulio la Jumamosi eneo la Todonyang, kaunti ya Turkana, katika mpaka wa Kenya na Ethiopia.
The current conflict between the citizens of Ethiopia and Kenya is an international problem that needs the attention of the leadership of this country.
And what we are getting, the stories we are getting is the whole area of the Omo River Delta as it enters into Lake Turkana is stinking of dead bodies.
In the early 70s, 80s, 90s, people have been massacred in the same area, but no permanent action has been taken.
Kenya is able to send KDF to Haiti. Kenya is able to send KDF wherever, but there is zero presence of KDF in Todonyang, I tell you. But we are not able to account for the bodies. Even for anyone to say 25 fishermen, sijui how many fishermen, it is very wrong, Honorable Speaker.
This is a very regrettable, regrettable situation. It's a very sad occurrence. Unfortunately, it happened outside our territory, so we had very little control as Kenyan authorities ourselves because of what happened. It happened on the part of Ethiopia. And so we needed a lot of negotiations to have access on that side. And I'm glad that the Ethiopian government assisted us to work on access.
Wakenya kwa ujumla.